Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo tupo ndani ya Adobe Illustrator na tunaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Kama umeshaangalia video iliyopita, tuliweza kutengeneza hii shape yetu ya kwanza ambayo tutakwenda kuiweka katika face character yetu ambayo tunakwenda kuitengeneza, ambayo hii itakwenda kuwakilisha nyusi katika hiyo character yetu. So leo katika video hii tutakwenda kutengeneza kope ambayo tutakwenda kuweka katika jicho la hiyo face ya character yetu ambayo tutakwenda kuipata mwisho wa kuweza kudesign na kutengeneza hiyo character. So kuweza kutengeneza kope ni very simple, ni kama tulivyokuwa tunatengeneza hii ambayo ni nyusi. So moja kwa moja ni kuja kuchagua tools ya ellipse tool katika tools panel. Baada ya hapo hakikisha umeweka fill color iwe ni black, okay, na katika stroke weka none. Then kisha njoo zako hapa katika artboard yako, na kwa sasa hatutoweza kuchora oval ambayo ipo katika vertical kama tulivyochora hii ya eyebrow, lakini sasa hivi tutachora ambayo ipo katika horizontal kama hii ya kwangu unavyoiona ninavyoichora. Then baada ya hapo kinachofuata ni kuweza kuchagua direct selection tool ama keyboard shortcut, unaweza kutumia A ikawa selected tool yako ya direct selection. Na baada ya hapo njoo zako katika anchor point hii ya huku mwisho, uta click, then uta click shift kwa sababu tunahitaji kuclick hizi anchor point za pande zote mbili, huku kulia na kushoto. So uta click hapa mara kwanza na uta click shift bila kuachia, uta click na hii anchor point ya upande mwingine. Baada ya kuweza kufanya hivyo, hatua inayofuata itakuwa selected hizi anchor point zako mbili, na utakuja zako huku juu katika control panel, utakuja kuconvert hizo anchor point mbili ya pembeni, ya kushoto na kulia, kuwa katika hali ya corner anchor point. Then baada ya kuweza kufanya hivyo, kinachofuata ni kuclick katika anchor point ya huku juu na kuisogezea ndani hii anchor point yetu. Tuta move inside, tunasema inward. So utatumia arrow key katika kibodi yako kuweza kufanya hivyo, au unaweza kudrag tu. Kama unaona arrow keys zinakuchelewesha, basi unaweza kudrag na kusogeza kama hivi, kama ya kwangu hivi nilivyosogeza. Then baada ya kuweza kufanya hivyo, utakliki katika fill ya hii shape yetu, yani humu ndani. Utakapokliki humu, utaona hizi anchor point zako zimekuwa selected zote kama hivi. So tunachokwenda kukifanya hapa ni kucheza na hizi tunaita live corner, kuweza kuingiza ndani, kwa sababu tunahitaji tupate shape fulani huku pembeni huku katika hizi anchor point zetu za pembeni. So kuweza kufanya hivyo, acha kwanza ni zoom hii tuone vizuri kile ambacho nakwenda kukifanya. So unaona sasa hivi shape yangu inavyoonekana hivi, okay, humu pembeni ilivyo. So nachukua direct selection tool na tayari utakapoclick katika fill itaonekana kama hivi. Kuna hizi live corner zitatokea, kisha click katika hii live corner ya huku pembeni, moja kwa moja iingize ndani kama hivi. Unaona nitakachokifanya huku na huku pande huku kinatokea kama hivi ambavyo unaona, kwa sababu tuliweza kuclick katika hii fill mwanzoni na kuzifanya hizi anchor point zetu kuwa selected zote. Kwa hiyo nitakachokifanya huku na huku kinatokea. So fanya kuziingiza ndani kidogo hizi kama hivi. Okay, nadhani hapa panatosha. Then baada ya hapo unaona humu pembeni sasa hivi kunaonekana kama ni smooth anchor point zetu, yani kuna curved imefanyika. Hatuhitaji curved sisi, tunahitaji iwe straight humu pembeni. Subiri nikuoneshe vizuri, wache ni zoom uone vizuri. Unaona humu pembeni ilivyofanya. Sasa hatuhitaji kitu hichi. Kuweza kuiconvert kuwa straight hapa, ikate isifanye hii curve, ni very simple. Vile vile utachukua direct selection tool, hakikisha umeclick katika fill, then utakuja huku juu katika control panel na utaclick katika hii sehemu iliyoandikwa corners ambayo ni live corner, utaclick. Kisha hapa katika corner utachagua, kuna aina tatu. Kuna hii ambayo kwa sasa ipo round, ndio hii unayoiona, lakini kuna hii ambayo ni inverted round na kuna hii ambayo tunaita chamfer ama tunaita straight. So utaclick hapa na kama hivi ambavyo unaona sasa hivi imekuwa straight. Okay, na hata ukiangalia hii huku nayo ipo hivyo hivyo straight. Umeona? Kwa hiyo utafanya kitu kama hiko. So acha tuweze kuiweka vizuri, na tayari tutakuwa tumetengeneza hii eyelid ama tunasema kope ambayo tutakwenda kuitumia hapo mbeleni muda sio mrefu katika hiyo character face ambayo tunaenda kuitengeneza hatua kwa hatua. So baada ya kuweza kufanya hivi, kama umeweza kufanikiwa basi ni vizuri. Kama umeganda sehemu, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment wapi ambapo umeganda ili kuweza kusaidiana, tusiweze kumwacha mmoja wetu nyuma, sote tuweze kutengeneza hiki kitu ambacho tunaenda kutengeneza. So tayari tutakuwa tumemaliza katika video hii ya leo. Just ni kutengeneza tu hii eyelid ama tunasema kope. Then baada ya hapo, katika video inayofuata tutakuja kutengeneza kitu kingine. So moja kwa moja usipitwe na video ambayo inafuata, tutakuja kuona kile ambacho tutakifanya na kuweza kujifunza zaidi namna ya kuweza kureshape hizi shape ambazo tunakuwa nazo na kutengeneza shape tofauti tofauti. Asante sana. Like video hii, subscribe kama bado huja subscribe YouTube channel yangu, na ugonge alama kengele ili usiweze kupitwa na kupata notification pale tu ninapo upload mwendelezo wa video hizi. So, asante sana, tukutane wakati mwingine.